Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 19 Desemba, kipindi cha Majilio mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 mpaka ya 7, ya 24 mpaka ya 25. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 25. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tutafakari kwa pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia. Tuongozwe na ujumbe unaosema tumaini ni la lazima kwa wokovu. Tumaini ni mojawapo kati ya maadili mbalimbali yanayotoka kwa Mungu lakini lililo chini kuliko upendo. Lakini kusema juu ya imani ni lazima tuzingatie tumaini kwa Mungu linavyotakiwa kuwa, maana haitoshi tumtumainie Mungu kwa namna dhaifu tu, ila tumaini kwa Mungu liwe na utiifu wa kitoto na kusubiri msaada wa Mungu kwa tumaini imara, nyenyekevu na la kudumu. Katika tumaini la kimungu ni lazima tujifunze kuepa kujiamini kupitiliza ambako hakuendani na matakwa ya Mungu, pia kunakoendana na kukata tamaa. Mfumo halisi wa tumaini la Kikristo ni muhimu kutusaidia kadiri ya huruma yake, ahadi zake na uwezo wake mkuu, na si kutegemea tu juhudi zetu. Tuangalie baadhi ya sifa za tumaini la Kikristo. Tumaini la Kikristo ni nyenyekevu, imara na la kudumu, ambalo linakesha katika matendo ya huruma, kufunga, kusali na kuvumilia taabu na kadhalika. Katika Injili tunaona mazingira magumu aliyokutana nayo kuhani Zakaria pamoja na mkewe Elisabeti, kwa kukosa watoto tangu ujana wao, ambapo kwa utasa wa Elisabeti pamoja na uzee wao wote wawili, kibinadamu sana sana kibiolojia, inakuwa vigumu kutumaini ahadi ya Mungu kwamba watapata mtoto. Tunaambiwa kuwa Zakaria alikuwa kuhani na mojawapo ya kazi zao ilikuwa ni kufukizia uvumba hekaluni, mahali patakatifu, ambaye Zakaria anatoka katika kundi la 8 kati ya makundi 24 ya makuhani wa Waisraeli waliochaguliwa kutoa huduma ya kufukuzia uvumba hekaluni. Na tunaambiwa siku hiyo kura ilimwangukia Zakaria, ambaye maana ya jina lake ni aliyekumbukwa na Mungu. Katika Injili hii Luka sura ya 1 aya ya 6 tunaambiwa kuwa wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hapa inatuonyesha kuwa hawakukata tamaa katika utumishi wao licha ya kutopata matokeo mazuri ya mapema ya sala zao kwa Bwana. Kwa kutimiza wajibu wao huo, inaonyesha walikuwa na tumaini. Ndiyo maana katika Luka sura ya 1 aya ya 13 malaika alipomwambia, usiogope, maana dua yako imesikiwa, na mkeo atamzaa mtoto na jina lake ataitwa Yohane, na maana ya jina hili ni mwenye neema. Katika uvumilivu huo na utulivu wa nafsi zao, anazaliwa Yohane Mbatizaji ambaye anakuja kuiandaa njia ya Masia, kwa kuwa amejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye Elisabeti. Hivyo tunaona Yohane Mbatizaji anazaliwa katika mazingira magumu ya wazazi wake. Ni sawasawa na Samsoni alivyozaliwa katika kitabu cha Waamuzi. Hivyo Yohane ana neema ya kuwarejeza Waisraeli kwa Mungu. Ndiyo maana watu wanaambiwa kuwa Yohane atafurahiwa na watu kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Pamoja na hivyo, neema ambayo anayo Yohane pamoja na ile aliyokuwa nayo Samsoni katika somo la kwanza la kitabu cha Waamuzi, ili wabaki daima waaminifu kwa Mungu, kuna maagizo Mungu anawapa. Mfano, Yohane Mbatizaji anaambiwa hata kunywa divai wala kileo, kwa sababu tangu tumboni mwa mama yake atajazwa Roho Mtakatifu. Hivyo kwa kufanya hivyo atafanikiwa kuwarejeza wengi katika Waisraeli kwa Bwana Mungu wao. Ndugu zangu, katika Injili tumesikia kuhani Zakaria akiwa na wasiwasi kusadiki yale malaika aliyomwambia. Hivyo anataka kuwa na uhakika wa kibinadamu, labda tuseme kwa 100%, ambao kibinadamu hatuwezi kuona huo uhakika, bali yabaki ni imani tu na tumaini. Ndiyo maana anasema, nitajuaje neno hilo? Luka sura ya 1 aya ya 18. Na Mungu anamtia ububu mpaka siku hiyo yatakapotokea. Ndugu zangu, katika somo hili tunajifunza huruma ya Mungu isiyo na mipaka, ambapo sisi hatui na uhakika wa jinsi inavyofanya kazi. Tupo katika kipindi cha Majilio cha kujiandaa vyema kiroho ili kumpokea mkombozi wetu Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi ndani ya mioyo yetu.
Hivyo tunaalikwa kuondoa vizuio vyote ndani ya roho zetu ambavyo vinatuweka mbali na mazingira ya kumpokea Mkombozi, ambavyo vinatufanya tukose tumaini kwa ahadi za Mungu ambazo tunazipata kupitia mambo mbalimbali tunapohurumiwa na Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Florence Edward wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno